Hello guys, kwa majina naitwa Baxter Moses. So today video yetu itaenda kuonyesha a short survey ya application yetu ya MTFE. Tunaenda kuona mazingira tofauti tofauti ya MTFE jinsi ilivyo. Next video tutaenda kujifunza jinsi ya kudeposit, jinsi ya kufungua account ya MTFE. So cha msingi usisahau comment, usisahau kusubscribe video yetu ili uweze kupata video nyingine zaidi na zaidi, uweze kujifunza zaidi na zaidi kuhusu MTFE. So direct tutaenda kufungua application yetu ya MTFE. Mtaenda ku login direct sababu nishaifungua. Login. Kwa mara ya kwanza kabisa ukifungua application yako ya MTFE itaonekana kwa muundo kama huu hapo. So kama hapo unavyoona kuna sehemu ya custom, kuna sehemu ya forex, kuna sehemu ya commodity index stocks, pia tuna sehemu ya crypto. Kwa hapa imejificha kidogo, sehemu ya crypto ipo hapo. Pia kwa hapa chini kuna sehemu ya trade, kuna sehemu ya charts, kuna sehemu ya position, news pamoja na profile. So hii sehemu ya customer ambayo ndio sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ambayo mtu unaweza kuitumia kuweka zile commodity zako au index zako ambazo ni favorite, au kama kuna currency yote unaweza kuiweka hapo. Kwa mfano hapa nikiangalia kuna BTC, LTC na ETH. So labda nataka ni add index moja hapo. Labda mimi napendaga sana ECI kwa sababu most of the time tunatumia sana kutradia ECI. Nime scroll chini nimeiona ECI yangu hapo. Kwa nitaenda kuifungua hiyo ECI. Nikifungua ECI direct itafunguka, itanipeleka sehemu ya charts, ambapo sehemu ya charts pia kazi yake ndo kama hivi. Huwa tunakuja kuangalia hizi graphs, pia tunaangalia hizi candles kama mtu unaweza kuzitumia namna hiyo kulingana na masaa yaliyoko hapo. Lakini aim yangu kubwa kuja kuonyesha hapa ile sehemu ya custom tunafanyaje. Utakuja moja kwa moja hii sehemu ya detailed, utaenda ku click hiyo star, kisha click hiyo star, automatically hii index yangu itakuwa ipo added sehemu ya customer, ambapo hata kama nikirudi kwenye trading hapo, nimerudi kwenye trade, na mtu kwa user nimeclick hapo, nimeclick hapo kwenye trade, nimerudi. Kwa nilivyorudi moja kwa moja nimekuta ECI ipo added hapo. Kwa hiyo nikifungua tu kwa mara kwanza nitaikuta ECI ipo hapo. So sehemu ya trading na sehemu ya charts tumeshaziona, kwa sababu hii charts ndo hiyo sehemu ambapo nimeonyesha kwamba tumekuta hii na hii hapo kitu inavyoonekana kwa muundo huu hapo. Tena sehemu ya position. Hii sehemu ya position ni sehemu pekee ambapo mtu kisha place order yako huwa order zako zinakuja kuonekana hii sehemu. So hapa kuna position, kuna pending order na kuna history. Hiyo sehemu ya history, nikiclick hiyo sehemu ya history, hii inaonyesha taarifa tofauti tofauti za trading zangu ambazo nishawahi kuzifanya. Kwa hiyo itafunguka kwa muundo kama huu hapo, nitaona trading zangu na kitu nilichokuwa napata. Yeah, nilikuwa napata dola tofauti tofauti kulingana na mtaji wa mtu ambao unakopo nao. So nikienda sehemu ya news, nimeclick sehemu ya news, kisha click sehemu ya news unakutana na kitu kama hichi hapo. Hapa kuna tutorial tofauti tofauti au kuna events ambazo unaweza kuzikuta zinazohusiana na MTFE. So kwenye upande wa tutorial kuna tutorial ya kubuy USDT, kuna tutorial ya kufungua Binance account, pia kuna tutorial ya kufungua ya withdraw with MTFE. So tutaenda direct kwenye sehemu ya profile. Sehemu ya profile ikifunguka ipo kwa muundo kama huu hivyo. Kuna sehemu ya my profile, sehemu ya security authentication, kuna trading margin huwa zinaonekana hapo, kuna sehemu ya capital flow, kuna sehemu ya withdraw, deposit, my asset na kuna sehemu ya wallet, ambayo sehemu ya wallet tukifungua ni sehemu ambayo mara ya kwanza kabisa ukija ku deposit hela yako huwa inaonekana hapo. Ambapo sehemu hii ya wallet kuna hii sehemu ya recharge ambayo ni sehemu muhimu sana. Tukishafikia katika somo la jinsi ya kudeposit tutakuja kuoneshana hapo kuna muundo kama au kuna kitu gani zaidi hapo sehemu ya recharge. So also kuna sehemu ya personal information na sehemu ya kuinvite friends. Tuingie sehemu ya kuinvite friends. Tuingie sehemu ya kuinvite friends hapo. Kwa kuna sehemu ya kodi zako za kushare, transfer balance, sharing, share to make money. Hizi sehemu ya ku invite watu. So pia kuna sehemu ya commission. Hii ni sehemu ambayo pekee huwa inaonyesha commission zako zinapokuwa zinaingia. Pia kuna sehemu ya member list. Hii ni sehemu ambayo inaonyesha watu wako walio join. Kuna level 3, kuna sehemu ya commission records na kuna sehemu ya commission transfer. Nitaingia sehemu ya member list hapo. Tukiingia sehemu ya member list, kuna member list level 1, kuna member list level 1, second level na third level.
So hawa hutumika kupatia commission zako, ambao hizo commission huwa zinakuja kuonyeshwa katika hii sehemu ya recommended information. Nitakuja kuelezea zaidi na zaidi kuhusu somo la commission. So hiyo ni short survey ya application yetu ya MTFE. Usisahau kucomment, pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zaidi na zaidi. Kumbuka next video itatuonyesha jinsi gani tunavyoenda kufungua account yetu ya MTFE. Asante sana kwa kunisikiliza. Kumbuka usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Have a good day.